Bwana, kwambie kitu. Kiukweli kabisa, toka mara ya kwanza nimekuona, moyo wangu, akili yangu, fikra zangu zilisema kwamba wewe, nimeamini kabisa wewe ndio mwanamke wa maisha yangu.
Said,
Yeah.
sidhani kama uko sahihi, kwa sababu mimi sasa hivi ndo kwanza najitafuta, yaani akili yangu sioni kabisa ikiwa kwenye mahusiano, yani sitoboi.
Bwana, mimi sijengi mahusiano na wewe. Mimi kwako nahitaji ndoa. Yeah. Hata hayo maisha unayoyaona sasa hivi unayajenga, utajenga ukiwa na mimi kwenye ndoa. Moja kitu ambacho namshukuru sana Mungu, kukutana na mwanamke ambaye ana akili kubwa sana ya kimaisha. Naamini kupitia wewe mwana, mimi na wewe safari yetu tunafika pamoja. Yaani ndani yako najiona mimi kabisa, najiona mwana. Kiukweli kabisa mwana, nakwambia mimi nimechoshwa na sinema za mke wangu. Sitamani kumuongelea vibaya mke wangu kwa sababu utajisikia vibaya namuongelea mwanamke mwingine, lakini mimi nahitaji tulizo la moyo wangu. Nafsi yangu nataka itulie, na nakuona mwana kwamba wewe unaweza kunituliza, unaweza kunipa amani, furaha ninayoikosa sehemu nyingine, kwako naipata.
Said, uko speed sana, yaani mpaka naogopa.
Niamini katika hili tena tu nikwambie, mimi ukinikubalia, hata hii ganji niloipata kupitia kuuza gari yako leo, mimi yote naipeleka katika mahari yako. Yaani sitaki kuchukua hata shilingi 5, sitochukua. Yaani ukiniambia tu ndio, hata kesho nakuoa mwana. Yaani nakuhitaji,